Bidi nikiseme ambacho kimetokezea jana usiku na ambacho kinahusiana na hali ya usalama na utata utata na matatizo haya ya kukamatana kamatana bila ya kujitambulisha wanaokamata. Jana usiku huko Pemba Wete wamekamatwa vijana sita: Thwen Nasor, Khamis Abdallah, Abdallah Chum, Juma Kombo, Saidi Shomari na Uledi Khamis. Wamechukuliwa na watu ambao wamekataa kujitambulisha, lakini wananchi kwa bahati waliziona nambari zao za gari wakawachukua. Na leo asubuhi tulipoanza kuulizia, RPC wa kaskazini na kusini wote wanasema hawako mikononi mwao. Kwa hivyo wamekamatwa na watu wasioeleweka. Tunaongezea ule msamiati ya watu wasiojulikana. Mchango wangu hasa mimi nitabakia katika sukari, lakini nataka kuitazama sukari katika bigger picture. Sukari kwa maana ya kwamba ni kilio cha Wazanzibari, ni mkusanyiko wa vilio vingi kinajimanifest katika sukari, kwa maana ya kwamba kutokana na matatizo, mivutano ya kisiasa au sekeseke la kisiasa ambayo tumekuwa tukiendelea kwa muda mrefu, pia kumekuwa na tatizo la kiuchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar au wafanyabiashara wa Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Watu wengi wa Zanzibari wanafikiri kwamba hii ina ukandamizaji, ina unyanyasaji, ina kuipendelea bara zaidi kuliko Zanzibar, lakini pia inaleta sitofahamu ambayo watu wengi wanafikiri inafanywa maksudi ili kuitia Zanzibar kitanzi cha uchumi. Kwa sababu yako mambo mengine hayana logic, lakini yamekuwa yakitokezea na watu wanauliza, au kwa sababu sisi ni visiwa? Kwa sababu yako mambo mpaka tunafika kujiuliza, au kwa sababu sisi ni visiwa. Sasa hivi imekuja hii dhana ambayo inaenezwa hapa ya kutojitosheleza, kwamba ikiwa wewe hujitoshelezi katika bidhaa usiuze kwingine, bila kujali uhuru wa soko, bila kujali upana wa soko. Sasa hivi mimi nafikiri hii ni principle mbaya, haifai kuendelezwa na inapaswa ikomeshwe mara moja. Maana yake nini? Maana yake kama leo unaambia Wazanzibari hawawezi kuuza sukari kwa sababu mahitaji yao ni tani la 17,000, wanazalisha tani 8,000. Maana yake kesho utawazuia wasiuze viazi, kesho kutwa utawazuia wasiuze nguo, kesho kutwa utawazuia wasiuze chengine, kwa sababu tu mahitaji yao ya ndani hayajajitosheleza. Nafikiri hii ni principle mbaya sana. Tunakwenda katika hatua isiyokuwa na msingi kabisa. Tunafanya protectionism ya viwanda au kiwanda cha sukari dhidi ya ndugu yako, au kwa sababu sisi ni kisiwa. Dhana inayoenezwa ni kwamba pengine Wazanzibari watapenyeza sukari kutoka nje. Kwani hivi sasa sukari haingii kutoka Malawi? Kwani hivi sasa sukari haingii kutoka kwengine? Inaongea katika soko la Tanzania ambalo ina starve. Soko la Tanzania hivi sasa linahitaji tani 350,000 kwa mwaka. Kila mtu anajua uzalishaji una upungufu wa tani 100,000 nzima. Sukari inatoka nje. Sasa sukari ikipitia Zanzibar, hata iwe inatoka nje, inapita Zanzibar, inakuja katika soko la Muungano. Kwa nini iwe vibaya kwamba inatoka Zanzibar wakati pia soko la Muungano linaagiza sukari kutoka nje ili kujaza lile pengo? Au kwa sababu sisi ni kisiwa, kwa maana nyingine tunahukumiwa kwa vitu ambavyo kusema kweli vinatuumiza sana moyoni. Na sisi hatukuungana kwa ajili ya kugawana umaskini, tumeungana katika kugawana neema. Sasa kama tunazuiana tusigawane neema, mtu anajiuliza muungano huu una faida gani kwa Wazanzibari? Kwa mfano, ulikuwa unatarajia nini kuungana na Zanzibar ambayo ina eneo la kilomita 2000 za mraba vis-a-vis nchi ambayo ina kilomita 9,000 za mraba? Ulitarajia nini unaungana na Zanzibar ambayo watu wake sasa hivi ni milioni 1.500,000 vis-a-vis milioni 55? Ulitarajia nini kuungana na Zanzibar ambapo upande mmoja una soko kubwa na upande mmoja una soko dogo? Sasa ulitarajia Zanzibar asurvive vipi kibiashara?
Ulimfikiria Zanzibar afanye nini aingie katika soko? Kama unazuia Zanzibar asiingie kwenye soko la Tanzania Bara, ina maana unamzuia Zanzibar asiingie kwenye soko la Afrika Mashariki. Otherwise tunaingia katika matatizo ambayo kusema kweli kama hatukupatia suluhu basi utakuwa mgogoro mkubwa. Tayari Zanzibar tulizuiliwa Zantel isiingie Tanzania Bara kwa muda wa miaka 5. That was the first mobile company, the biggest, ikafa. Kwa maana sasa hivi iko taabani, imeshanunuliwa na Tigo. Lakini hivi sasa bidhaa nyingine zinazuiliwa. Kwa mfano, ukitoka Zanzibar ukileta kuna maji ya drop yanazuiliwa kutoka huku kuja huku. Kwa wakati mrefu maziwa ya Bakhresa yalizuiliwa kuja Tanzania Bara. Kuna njia inaonekana kuna watu wanafanya maksudi ili kuistafu Zanzibar kiuchumi. Sasa mimi nauliza, hivi hatujui kwamba Zanzibar kwa udogo wake inahitaji ipate pahala, ipate soko? Itafika lini Zanzibar kwa udogo wake itengeneze magari ya kujitosheleza halafu iuze nje, itengeneze TV za kujitosheleza halafu iuze nje? Let's use our brain. Kuna watu wawili watatu hapa, mmoja hapo Mheshimiwa Kitwanga jana na leo amekuja na fikra mpya. Tufikiri upya, tusifikiri kizamani, tufikiri kisasa, kwa sababu kama hatujatengeneza mazingira ya Zanzibar kusoma kiuchumi, unatengeneza bomu jingine, bomu ambalo likilipuka linaweza kuwa kubwa zaidi kuliko bomu hili la kisiasa ambalo pengine watu wakipewa vyeo wananyamaza, watu wakibembelezwa wananyamaza, lakini watu wakiwa na njaa watashindwa kunyamaza. Hivi sasa biashara nyingi Zanzibar zimefungwa kwa sababu ya hii double taxation ambayo mara nyingi inatokezea kija huku. Imesemwa, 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 lakini mpaka hivi leo hakuna hatua yote iliyochukuliwa. Kwa hivyo mimi nafikiri lazima tuwe na mfano wa kuonesha kama uchumi wa Zanzibar haukuwa supported, kama vile kwa mfano EU walipoungana na nchi maskini Portugal na Spain walitengeneza mpango maalum. Mimi nataka niulize leo hapa, serikali ya muungano imetengeneza mazingira gani ya kiuchumi ya Zanzibar? Mtu ataniambia Zanzibar kuna serikali yake. Serikali gani ambayo haina taratibu za kupata mikopo, lazima ipite kwenye serikali ya muungano? Serikali gani ambayo sera zake kuu zinafuata sera za nchi, kama ni sera za kifedha, kama ni sera nyinginezo? Kwa hivyo kwa maana nyingine, si kweli kwamba serikali ya muungano imeleta tatizo hili, tatizo hili lipo mpaka leo, kila siku linaendelea kuwepo. Mimi nafikiri tukubali tu kwamba Zanzibar ina potential.
Asante sana Mheshimiwa.